Mke wangu.
Be.
Mbona lala yani nimevaa nguo za kulalia bila kuoga, yani hujaoga. Inakuwaje? Mtu hujaoga unalala hivyo hivyo.
Yaani mume wangu ukianzaga kuongea jamani, kwani hujui kama mimi naumwa kifua? Nitaoga kesho. Sasa hivi baridi.
Utaoga kesho.
Ndio nitaoga kesho jua likiwaka.
Hujisikii kunuka jasho?
Kama nanuka usishuke chini mimi nilale. Vijana kile tu siku sasa. Ni mume wangu ukianza kuongea nanuka nanuka nini hapa? Ningenuka ungekaa hapo. Kwanza mimi nanuka maiti. Kolo na la uko kisa sijaoga.
Wewe unajionaje mwenyewe? Unanukia?
Mimi najiona hata sinuki. Kwanza hata sijazula sana. Nilipotoka kwenye kikoba, nimerudi nyumbani, nimepumzika tu, nimeangalia TV, nimefanya kazi gani ngumu.
Sasa siku mwema, endelea kulala.
Mimi siwezi kukaa kitandani mtu halali. Kama hutaki kulala shuka chini, maana nikigeuka nitakuona umekaa macho. Ah, utajua mwenyewe ukianza gubu lako. Usiku mwema.
Una uzuri wa sura, tabia imekosekana. Ni mzuri kimaumbile, tabia imekosekana. Nilijiona nimepaa.
Unaenda kuoga saa ngapi?
Yaani Mungu kikucha tunaanza gubu. He, kama ulizikamisi siendi kuoga.
Wewe mwanamke, mbona visingizio viishi? Jana usiku nimekwambia unalala bila kuoga kwa nini? Ukaniambia baridi, unaumwa kifua. Haya, asubuhi kumesha kucha sasa hivi. Hakuna baridi, hamna chochote. Sasa kwa taarifa yako, mimi siogi mpaka nikuone umeoga. Yaani siendi kazini mpaka nikuone umeenda kuoga ndo nitatoka hapa.
Afu tena mume wangu labda wewe tu ule hutaki kuoga. Nitakwenda kazini hivyo hivyo. Mimi nikwambia nitaoga.
Nenda kaoge.
Naenda.
Maana wewe nikisema nikuchekea hivi itakuwa tatizo. Wewe mwili unaweza kutoka wadudu huo.
Hey, mwili wangu toka wadudu.
Nenda kaoge na mimi nikaoge ndo niende kazini. Acha tu nipate kazi. Tafanya jina ndo mke wangu, nahitaji uwe msafi.
Ah, naenda kuoga ulizike, maana ndo unachokitaka.
Na ujisugue huko.
Najisugua.
Mimi nishakwambia, nishaliona mbali hilo. Sasa vijana sasa hivi nyinyi amwambiliki, mnakuwa watu wa mikiki mikiki, hamshauriki. Mnachukua maamuzi yenu kukurupuka tu, unaona? Ukimwona mwanamke sio katika masimu yenu makubwa, ukimwona mwanamke kajazia jazia, ana roho kubwa, basi ndio huyo kwa mke. Sisi wazee wa zamani tulikuwa tunatafutiwa. Unaona? Kaoe sehemu fulani, kaoe nyumba fulani. Unaona? Sasa yashaanza kukuta mwanangu.
Ni kweli baba, nimefanya makosa sana kutokukushirikisha na jutia kiukweli. Na laiti kama ningekushirikisha yasingenikuta haya, kwa sababu na imani ungenielekeza nikaoe sehemu ambayo wewe unaifahamu vizuri. Usingenielekeza mimi nioe sehemu ambayo isieleweka. Na imani hiyo.
Ndiyo mwanangu.
Na naomba unisamehe tu kwa kutokukushirikisha mzee wangu. Lakini mpaka nimefunga safari nikaja huku, basi mzee amenifika. Nimeshirikisha mpaka familia yake, lakini mke wangu bado habadiliki baba. Yaani habadiliki.
Sasa mwanangu, mapenzi hayashauriki. Sawa. Umeendelea naye sawa, umeachana naye sawa, kwa sababu ulipomuoa mimi hukunishirikisha mzee wako.
Baba, nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa. Nahitaji muda wa kuweza kufikiria na nafikiri tu kila kitu kitaenda sawa.
Na vipi kuhusu swala nililokuambia? Baba anahitaji nikuhamishe bwana, au utakaje kijijini huko? Wewe unataka ulime tu.
Hiyo bako kazi yangu kulima mkija kuna kuzagu kwa baba baba maboga.
Kwa hiyo umeridhika kabisa na mazingira.
Sasa. Ndio mwanangu. Ndio maisha yanaweka mimi huko.
Basi sawa, haina shida.
Sawa sawa.
Haina shida. Alafu nilikuwa nafikiria hii nyumba tuifanyie ukarabati, tuibadilishe, tuweke kidogo hata mjengo wa kisasa. Au wewe unasemaje?
Ni kweli. Lakini maisha kijiji mimi kama inafaa mwanangu.
Lazima tubadilishe bwana. Inawezekana mimi kule niishi pazuri, wewe uishi sehemu ambayo. Kwa hiyo lazima tuweke sawa kidogo.
Shoga yangu leo nimechelewa kuamka, alafu nilalo ni kikoba. Na hapa nasikia mwekazina kashafika. Ukichelewa fine. Kwa hapa sijafanya usafi. Naomba unisaidie kufanya usafi humu ndani, kutandika hapa, kufagia udugu wangu. Nikirudi kama kawaida yangu sina baya, sinaelewa.
Dailati wewe. Hivi unafahamu kama kuingia chumbani kwako mimi nafanya makosa?
Makosa gani na wewe?
Yaani hata kugusa shuka tu yani siruhusiwi. Wewe mwenyewe unajua. Yaani wewe dada unajua unakosea sana wewe. Yaani unamkosea shemeji.
Wewe naye unaanza mambo ya zamani, mambo ya kijijini unaita mjini. Au mambo ya kijijini. Na sasa hivi utandawazi. Mume wangu anaacha baya kuta. Wewe kwanza ile fanya haraka haraka tu sikukute, maana anagubu atanisema mie. Bora kuta unafanya kitu kingine sio usafi.
Kwa mfano mimi nipo humu ndani, ametoka huko anakotoka, amenikuta humu ndani, mimi atanichukulia.
Embu achana na mambo ya zamani. Embu fanya usafi bwana. Nitakuletea zawadi shoga yangu.
Yaani wewe dada wewe. Haya basi sawa.
Haya kwa shoga yangu.
Haya.
Una uzuri wa sura, tabia imekosekana. Ni mzuri kimaumbile, tabia imekosekana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vito wa maana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kwa vito wa maana. Aweki tiki unaweka X kwenye penzi.
Tayari chakula nikuandalie?
Mbona mwenye wajibu wa kuniuliza hivyo si wewe? Chakula kapika nani?
Aliniambia nipike, ndio maana nikapika shemeji yangu.
Hivyo hivi. Chakula ambacho natakiwa nile mimi, natakiwa nile chakula alichopika mke wangu. Sawa. Sasa kamwambia akapike chakula tena aniletee. Na siku nyingine usirudie kupika chakula ambacho nahitajika kula mimi. Mimi nahitajika kula chakula cha mke wangu tu peke yake. Sawa.
Sawa shemeji.